Kwani Tunauliza huyo mtu mmoja si hata yeye amekuwa
Kwako hiyo ishe. My opinion,
Haya, wakati tumemaliza mambo ya stage, ulianza nini nyingine? Huyu alinitusi, huyu alisema unafanya umalaya na polisi, huyu alisema
And that's why
wakati mlikuja hapa ya mwisho na nikawaambia sitawasikiza tena. Mambo ya kuleta cases ambazo mnakuja mnafanya hapa wiki mzima. Ule mwenye ameleta kesi tuwajaridhika.
Ndio tunakuchua. Ni nani?
Kwa yote haki ya uongo, ya uongo.
Shida
Kama watu wa rodi tunaumia sana bana.
huyo CS anakuja maybe niko kwa barabara, anakuja na gari direct, badala yeye apite kando na mimi tupitane, yeye anakuja direct na anakuambia, anakushika, anakuleta vile, anakupiga fine.
Na ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Sema ukweli.
Hiyo ni ungwana.
Sema ukweli.
Hiyo ni ungwana.
Songe huyo.
Wamekuja hapa juzi wanakushika nini? Mahali walikuwa wanaogopa. Wewe wamekuita ukiwa Deeno. Wewe. Deeno. Wewe Deeno.
Tunataka OCS wa Embakasi South hapa si wa Embakasi, si OCS wa Embassava.
Yaani unapata OCS anakusomea kama mtoto na wewe ni mtu mzima kama wewe, alafu anaanza kuambia mpelekee gari ndani. Sasa ukimuuliza anasema nini mmefunga barabara? Na barabara haijafungwa. Kwani yeye ni nani?
Juzi ameshika dereva wetu gari yake kama imekwama.
Gari ndani.
Sisi tunalalamika hivi.
Kwa wote, fanya kazi. Hatutaki kwa huo OCS wa Embassava, huo OCS wa hii eneo.
Huyo OCS juzi dereva wetu gari imekwama na anamshika kama gari imekwama. Hiyo ni ungwana? Hiyo si ungwana. OCS mwenyewe na akamkula ngiri 3.
Tunataka OCPD. Tunataka OCPD. Huyu ni mtu wa lawama, ni mtu anaku wewe. Must go. Embassava must go. OCS wa Embassava must go. Yaani wacha nikwambie brother yangu, sisi tunahangaika kusema ukweli. Leo tukienda kazi, watoto wenyewe wanajua umeenda kazi. Lakini sasa hii hapa OCS anakuja pale, anasema tumefunga barabara. Hakuna barabara umefunga. Na akiongea ni kama mkale.
Ameshika vijana wetu wa SACCO. Ameshika watu wa SACCO. Shika vijana wetu wa SACCO wako hapa ndani. Anawaitisha ngiri mbao mbao.
Wakenya walishikwa.
Wako ndani wa SACCO watatu.
Yaani mtu anaso, ana gari ya kwenda, anapewa 150, ako na 60,000. Kama mimi mwenyewe wanaendanga na gari daily. Sina hata ngiri mbili za ukiniomba.
Anamwandikia robbery with violence.
Yeye ni nani?
Robbery with violence.
Robbery with violence.
Walikuwa kwa stage yetu. Wamewatoa hapo. Eti robbery with violence. Anataka 20 20 20.
Atatoa wapi?
Pesa wapi?
Mtu ako na watoto ameweka shuleni tafadhali. Mtu anasomesha.
Ameweka watoto kwa shule, anaamka kesho anafikiria watoto. Jana jana na bibi yake, leo ndio hii. Hatutoki na hatutoki, tunataka OCPD.
Ai, sisi tunalalamika hivi.
Atusaidie.
Final na ujue ya kwamba
Mimi niko na hii. Hii inaonyesha nafanya kazi gani?
Na mimi naona screen sasa sioni vizuri.
Ndio nakwambia hii ni ya
Ifanye vizuri hivi. Hebu ichukue kamera.
Ndio naichukua iko wapi?
Ndio nasema hii.
Ndio hiyo.
Hii inaniruhusu nisimame stage ni control madereva na conductor. Sawa. OCS anatokea wapi?
Kweli Kimani.
Wenye walishikwa wako na hii.
Sema ukweli.
Wako na hii badge.
Kweli yote.
Sawa. Hii badge gari kifanya makosa nafaa kudeal nayo. Kama umefunga barabara ni kuondoe kwa barabara, ama kama ni kazi ni kusimamisha nikiwa mtu wa SACCO.
Kweli.
Si ndio? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli.
Kweli.
Ukimwaga watu njiani nisikie complain, nafaa abiria akikuja niambie makosa na deal na wewe.
Kweli.
Ni ukweli.
Kweli.
Lakini sasa hao wako na hii, hao wako na hii, OCS ngiri 60 anataka ya nini?
OCS amekuwa sasa ni kukula pesa.
Amekuwa akikula pesa ya watu hapa.
Anashika makanga anataka 20,000. Anashika makanga ameshika makanga juu karibu 20.
Robbery with violence.
With violence.
Robbery with violence.
Juzi ameshika watano tukampea 180 akawatoa ndani. Na sasa ameshika wengine watatu.
Kuna mtu wa huko amekula mbao.
Tena ni 60
Tungemuomba
Aende kuende, tunataka OCPD.
Sisi tumechoka. Tunataka OCS mwingine.
Anarudia nikisema.
Huyo ni OCS Embassava, tunataka OCS
Ni mkare, ni mkare huyo.
Watu wa Embassava. Watu wa Embassava ashiki.
Tunataka OCS mwingine.
Watu wa INDIMANJE ndio wanashika.
Kuna pesa.
Alafu unakuja kuandikia wizi.
Ukitoka town kusimama maziwa mara anakukimbiza na makastoma.
Waliiba nini mchana? Robbery with violence.
Ukifika hapo Pakita anakukimbiza na makastoma.
Mchana.
Anataka tusimame wapi? Kutoka Mombasa Road mpaka Pakita stage inakuanga wapi?
Anataka kujali, anataka kujali, Anakuwa
Ufai kusimama Mastermind, ufai kusimama maziwa, ufai kusimama Jaharis.
Anataka kuwa tajiri na masora.
Hii hatuwezi kubali.
Shida ni gani sasa?
Masora.
Shida ni kusimama
Hatuwezi kubali
Shida iko hivi, mimi kama
vibaya.
Si kusimama vibaya, hata kikupata hapo nakwambia gari iko kwa barabara.
dere na complain aje kutoka nimetoka bus station nafanya maziwa.
Stage ya Pakita unafaa kubebea wapi?
Unapata OCS na yako hapa ananyemelea anishika anisize ngiri mbao.
Na
Akule pesa.
Akule mbao.
Sema.
Sasa itabidi ning'ang'ane na makasa mpaka mwindi mweusi, makasa wananipiga mangumi.
Sema ukweli.
Ili at least niwashukishe kwa siasa asifanye nini asinishike.
Kweli.
Juzi amenipata hapa Pakita kana anashukisha customer hapo hivyo nimesimamia kando.
Kweli, kweli, kweli.
Akarishia kanifika hapa kwa station. Aliniitisha ngiri 30 na yenyewe nilimpea juu, sina uwezo na sina haki, nikampea ngiri 30. Imeenda mwezi moja.
Alisaidiwa na SACCO.
Na sasa ndio hao wengine wameshikwa juzi.
Kweli.
Sasa tutakuwa tunafanyia OCS wa Embakasi.
Sasa hawa wanataka 60 juu ni watatu.
Sasa anadai 60,000. Si yenyewe tumechoka, tunaomba serikali kama iko na uwezo itupee OCS mwingine. Huyu ni OCS wa Embassava.
Ni mbwakni.
Anataka saidi moja yenyewe.
Na mimi nilikuwa nimesimama, ngoja.
Si mimi kama dereva naomba tu tubadilishe OCS.
Hiyo ni mbwakni.
Nakuheshimu bro Deeno.
Lakini si wewe umelewa?
Ah, niko fiti.
Uko sure?
Najua Kenya naongea. Siku ingine nimesimama pale, nimevaa full uniform kusema ukweli.
Hebu tueleze. Ndio gari, ndio gari, ndio gari. Piga makofi bwana, ndio gari.
Kenya nilikuwa nimesimama full uniform. Wewe!
Gari ingie bana.
Wewe! Bana ngoja. Bana ngoja. Bana ngoja.
Sasa tuwachia magari.
Free. Alafu Deeno, yenye nilikuwa nimesimama hapo na full uniform. Mimi nashikwa kusema ukweli. Tunang'ang'ana na Embassava kusema ukweli. Wao utafuta na mimi utafuta. Nikashikwa. Nikaambiwa uko na thao, nikamwambia sina do. Acha nipige simu Central. Nikapiga simu Central. Walichukua 200, sijui ni OCS ama ni nani. Upenda kula watu maaso ya kusema ukweli. Walitetea, walikuwa wamesema waongezewa mshahara, wakaongezewa. Bado sasa hivi wanaenda kutuangaiza. Huyu OCS kusema ukweli na si wa ukweli, na si wa ukweli.
Huyu ni Embassava, must go.
Ni Embassava na ni must go. Thank you.
Badilishiwa OCS. Utasindia kitu moja.
Hapa ni yako hapo.
Sisi kama Kamagera lazima tupewe haki yetu.
Nikakuja nikafika hapo Pakita.
Mazi tunahangaishwa, hauwezi simama na sisi tunaso.
Sasa kufika hapo Pakita nakanyanyoka hivi niingie kwa shi.
Mnataka tuibe hapa tufanye nini?
Niliona ile unarudi kinyanyuma.
Mnataka mtuue.
Unakuwa
Sasa nikarudi tena.
Ama namna gani?
uniform unako nayo?
Alafu OCS akakuja na pick up. Akakuja na pick up.
Kamagera wako na badge.
Akaniambia mbele kufika hapa.
Hata baji yenyewe sio 40. Kamagera mazee.
Akaniambia niende maziwa. Nikaambiwa ingia hapo.
Tunaonewa man.
Maasura.
Sini maasla jo.
Fanya hivi. Tunaonewa.
OCS anataka tuvae aje?
Ama mnataka tuibe.
Mamba.
Tumevaa full uniform bado kutukimbia kwa barabara.
Hata Deeno usiende ushinde na sisi hapa siku nzima.
Anataka tuvae aje?
Nataka nijue aje.
Huyo OCS wa Pakita
Kamagera anapaswa kuwa
amevaa uniform, nimevaa uniform na
Ngoja.
Hapana.
barabara.
Mimi nimegrow na maisha ya Kamagera nikisomea tao.
Yaani ukweli.
Kweli.
Na hiyo nilikuwa na survive kwenda nayo shule, si ndio?
Kweli kweli.
Kenya Poly. Lakini si Kamagera pia tunajua ndani yao kuna kwanga na wezi. Tuonge tu kwe. Si ni kweli?
Kweli.
Tuonge tu kweli, si ndio? Sasa ndio tukuwe na makamagera safi.
Na intruders.
Ndio maana
Ngoja.
Tunapaswa kufanya aje? Inapaswa kufanyika aje?
Ndio maana Ndio maana tulitafuta watu kama hawa tukawakatia maji.
Kupewa baji na SACCO.
Tukawakatia maji Tulia kidogo.
Magera.
Tulia kidogo. Tukawakatia baji kama hii.
Kama
Hakuna Kamagera kwa Kenya ana baji.
ana SACCO.
Sasa kama yote kuna baji ya INDIMANJE SACCO imeandikwa hivi. Sawa? Ndio maana utajua mkora na Kamagera.
Na yule Kamagera mwenye mnajua lakini hana uwezo wa kushika hii kitu.
Hii kitu anapewa na unalipa bure ukiwa Kamagera ama unalipa pole pole.
Pole pole tu. Haina haraka.
Pesa ni ya baji ya kondakta peke yake.
OCS asiwe ambao OCS wa Embassava ama OCS wa hii eneo. Amekuwa OCS wa Embassava badala ya kuwa OCS wa hii eneo. Hiyo ndio shida tuko nayo.
Hata kusema ukweli tumehangaishwa.
Keki. Anataka katiwe keki masaa yote. Yeye hatuna keki ya kukata.
Si mara ni matatu wanahangaisha, si watu wa chang'aa. Huyo OCS amesumbua hii area kweli. Si watu wa chang'aa, si watu
wa pikipiki.
Hata kusema ukweli, kama mtu unakatanga unaweza kata ukiwa kwa stage kusema ukweli.
Huyo OCS kunywa chang'aa yako ya mbao ndio huyo. Kama ni matatu ndio huyo. Pikipiki ndio huyo.
Pikipiki.
Ndio
Wanatolewa vifunguo pale Pakita namna hii. Unaletwa hapa.
Afande Deeno, wewe tunajua ni wewe ni kijana mwenzetu, wewe ni kijana mwenzetu, lakini unaona tunaongea na hii kitu tukiwa na confidence. Huyo isiyo unatuchukua Arabu tuuze. Hiyo ndio tunakuomba, lakini tunajua tunakucheka pia, si ndio? Tunakujua, ndio maana tunaongea tukiwa na confidence. Ungekuwa mwingine hatungeongea.
Mimi naekelea tu social media.
Najua.
Karibu kushika hata mama mboga bwana. Huyu mtu namna gani bwana?
Ni mtu ako na maheshima bwana.
Mama mboga. Anataka kushika mpaka mama mboga, si watu ya chang'aa, si watu ya matatu, si watu ya pikipiki. Huyu jamaa
Si mtu anarandaranda.
Aende kabisa. Aende andikwe Embassava.
OCS mwenyewe hiyo namba plate anatumia ni ya Tanzania.
Enyewe, acha niseme ukweli.
Namba plate ni ya
Namba plate yenye OCS wetu anatumia ni ya Tanzania. Mara ni ya tu kutukimbiza. Juzi amenikimbiza kutoka Imara ya Imara Mpaka Pakita nishukisha abiria.
Sema ukweli.
Kuangalia gari yenyewe si gari ya serikali GK, ni gari ya Tanzania. Amenikimbiza mpaka Mwindi Mweusi eti sisimame maziwa, eti itafunga barabara. Pakita nisisimame mpaka nikajificha huko Mwindi Mweusi. Wewe unataka tusimame wapi? Na hiyo gari sasa tutajua ni wakora, ni ya Tanzania ama ni GK. Sisi tunaomba kama serikali haina uwezo wa
Kwanza.
Kama hana gari, serikali haina uwezo wa kumfanyia gari, kumfanyia gari kama ni
kama anaenda.
Kama serikali haina uwezo wa kumfanyia gari, atembeze na gari ya GK, atembeze na gari ya Tanzania.
Yaani anaona hapa ni kijiji, anatuangaiza hapa, anaona ni kijiji.
Tuchangie pesa
Hapa ni
Deeno, mimi mwenyewe mimi ni dereva wa matatu, nafanyanga matatu, bado niko na kilabu kwa barabara. Nikitoka huko ni stress, nikikuja kwa kilabu yangu msichana ananiambia maaskari walikuja hapa wakanishika. Sasa tutaondokea wapi? Jameni?
Tujifundishe ngeta.
Deeno, sikiza tu roho safi. Ambia OCS sisi tumechoka na yeye kusema ukweli. Tunataka mtu amejaa maheshima zake, anakuja anatuongeleza vizuri, na sisi tunamwambia hakuna barabara ilikuwa imefunga pale asubuhi leo, lakini yeye kushuka anasema mnanijua, tunajua wewe ni OCS. Ndio. Anatoa pistol. Kama hatungekuwa wengi angeua wengine.
Na sisi tunaomba serikali hivi kama ina uwezo wa kupaia OCS wa hapa gari ya Kenya
Tumechoka, sema
kumchangia juu huyo OCS anatembea na gari ya Tanzania. Sisi tunaomba kama wananchi, kama hana uwezo wa kuimport anunuliwe gari ya GK, tuweze kumnunulia gari. Tunashinda baki tukimbiza na gari ya Tanzania. Hiyo ndio naomba serikali, kama ina uwezo tuweze kujaga mbao mbao watu wa Madrid tupaie GK. Hiyo ndio naomba serikali ifanye.
Wewe ngoja kidogo Deeno. Deeno. Ngoja. Deeno, ningemaliza nikisema ungekuwa ukwe OCS. Ningemaliza kusema ukwe OCS. Ningemaliza kusema ukwe OCS. Asio tafadhali, ukwe OCS. Ongea sana kwani wewe sasa tu wa kwani
Nini inaendelea?
Ile kitu kwanza tunataka ni amani. Kitu ya kwanza, hatuwezi nyanyaswa mpaka mahali tunaona tukinyanyaswa.
Shida ya kwanza tunataka tu watu wetu, hatutaki mambo ingine, hatujakuja huku vita. Hao watu wetu wameshikwa na tuambiwe ni kwa nini wameshikwa.
Haya.
Hiyo tu.
Nasema hivi. Mimi nasema hivi. Sisi hapa tunasema tukiwa kwa sauti moja. Kama kuna mfanyikazi alikuwa INDIMANJE na akaenda Embassava, asifanye kazi pale because hapa sisi INDIMANJE ni home ground, hatuwezi toka wote hapa. Huyo mfanyikazi mwenye alipasuka akaenda Embassava apelekwe kazi Tasia ama kwingine.
Ama aende nyumbani.
Hiyo tutakuwa na amani.
Lakini asikuje kutukoroga huku.
Mambo ngine sisi vita vita, sisi hatuna vita. Sisi tunataka amani na watu wetu wafunguliwe.
Na hii story ya kusema ati ya OCS hana solution ya hii maneno ni kwamba hao watu yeye aliwapea stage kila mahali na wakatupata hapa, na si ajui venye anapanga hao watoto wale wajue wakiwa mahali wanakuwa, na sisi tubaki hapa tukifanya kazi pamoja kwa umoja.
Tumekasirika bwana. Na tusitoke hapa tukienda
Ongea, ongea. Tusimame hapo nje, wakubwa ongea na wakubwa, si ndio? Tafadhali. Tafadhali, tafadhali.
Utapiga ukuta useme ni kuingia ingie.
Hatuwezi. Hakuna hata gate na mnaona gate kweli? Tunaingia tena. Tusimame hapo nje tafadhali. Sokoro. Hapa tu nje, tusimame tu hapa nje. Si lazima tuende Si mnajua mimi nakujanga riot na rungu tu peke yake.
Remi amekuja, yeye ndiye aliwashika. Madam,
Simameni hapo nje tafadhali. Naomba tusimame hapo nje.
Na inafanya kweli.
Hai. Sisi tuko kazi.
Twende twende tusonge.
Tusonge tu hapo kwa gate iko tafadhali. Tulieni. Na mnakasirikanga.
Tumekasirika bwana. Hatutaki kukosewa bwana. Tukoseagi mtu. Wanataka kutukosea. Wanashika watu wetu kwa nini? Bure.
Bure. Na ukiwa njaa bro, hii Kenya wacha kutafuta pesa ya haramu. Atuchokosane mtu akugonge, halafu utake do. Hapana, kula kwa jasho yako.
Amekuja na Arabu anasema eti anataka kuua mtu.
Kula jasho yako.
Wacha uwe mtu anataka kuua. Wacha uwe mtu.
Atalipa nyumba miezi 3, anataka kulipiwa nyumba na anaendeshwa na nini?
Anaua mtu. Huyu OCS huyu. Anasema anaua mtu.
Kura, acha chakula bwana, acha chakula.
Wacha
Unajua, alafu OCS ameongea kwa mdomo yake mwenyewe akasema ataua mtu.
Wacha uwe.
Wakubwa wamefika.
Ndio nakuambia my friend, anasema anataka kuua mtu. Huyu mtu anataka kuua, wacha uwe mmoja, lakini wengine wa OCS mzima anasema uwe mtu.
Wa survive.
Eti nataka kuua mtu.
Hawezi ua na
Eti nataka kuua mtu ndio fanye nini? Ni uwe mtu mmoja ndio hiyo nini ke. Wacha uwe mtu. Na mimi ni wa kwanza.
Hawezi kuwa. Wewe rafiki yangu Sokoro huwezi kufa.
Wacha niwe sasa mimi.
Huwezi kufa Sokoro.
Hey. Sokoro nakuambia ukweli.
Wewe huwezi kufa Sokoro.
Eti niwe mtu mmoja ndio mkwae. Wacha uwe mtu. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Vitisho, Vitisho, acha vitisho bwana.
Media.
Acha vitisho. Acha vitisho.
You know.
Tulia.
Yaani uongo kula kukura pesa. Mia mia kukura pesa, kukura pesa kura. Wacha ikae. Kukura pesa.
Si ya Kenya. Namba plate ya gari. Si ya Kenya.
Mnanijenganga siku walai, nawapenda. Kinipea kazi hivi.
Kwambia hatutaki dhuluma bwana. Kudhulumiwa na tunatafuta haki yetu. Hatutaki. Hiyo ndio kitu. Hata wewe wanataka kukushika kwa nini?
Bure.
Kwa nini unatetea haki ya wengine? Hatutaki bwana. Mwambie hatutaki.
Sikiza huyu ni mkubwa bwana.
Nani? Ngojea ile siku utakuwa base commando kuja ongea.
Sikiza,
Unasikia? Wewe usilete kierere hapa. Unasikia? Wewe.
Bwana ni wewe.
Nimekuona na nakujua.
Kiongozi hapana.
Nakula ukali kwako leo.
Hapana.
Bro. Hiyo tumeelewa.
Sikiza. Wanaume. Habari ya wanaume?
Nzuri sana.
Uko salama?
Tuko salama.
Unanijua?
Base
Unanijua?
Sana sana.
Tunajuana?
Salimiana la.
Haya, swali ya kwanza. Swali ya kwanza, si ndivyo?
Hata kuongea base commander akiongea.
Wewe, simama wewe.
Heshima bwana.
Nani?
Heshima.
Heshima ni muhimu.
Kitu ya maana.
Nani? Weka hiyo mtu kofi kwa niaba yangu.
Hebu mweke kofi. Wekelea. Fungua barabara.
Nyamaza, mnyamaza na mnatulia bwana.
Hiyo hiyo tumekupea na tunataka solution.
Iko sawa, iko sawa.
Soriu.
Hata hiyo sawa. Kanyaga ni mali yetu. Shida ni haki tunataka.
Yaje mtupa.
Wewe wanaume. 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 Tunajuana?
Kama ni aje? Umeona kufanya kazi na kijana amesoma kama huyo ni mzuri.
Ni mtu ako na akili kuliko OCS.
Huyo ni mkubwa kuliko OCS.
Ni mtu mkubwa, ni mtu anatumika akili kuliko OCS. Ni mtu mzima.
Deeno, tumeshangaa sana. Base commander ametuongeleza vizuri. Lakini tumeshangaa kuwa SACCO yetu hata official hawajulikani. Kwa anajulikana ni Masai mmoja tu. Ni ajabu sana. Sasa ndio maana tunanyanyasika hivi, tunaona tunanyanyasika. Kumbe ni viongozi wetu hawatuwakilishi vizuri vile inavyofaa.
Sasa mkubwa wetu ameomba tubebe watu. Tutabeba watu.
Hatuwezi beba kama hatujapata ile haki tumekujia. Sasa hao watu wako ndani, watoke ndani, alafu tupate suluhu ndio tutoke twende kazi. Twende kazi.
Nasi amesema atashughulika.
Wale watu Wale watu ndio hawatoe ndio tuende kazi.
nini?
Kama wale wanasumbuka kwenda kazi, hata sisi hatuna gari wa kutengeneza.
Tumejua leo ndio tumejua. Sasa tumejua kuna za kwete ndio ameongea mkubwa wetu achane Waingereza, waone Waingereza, si waongee wewe Waingerezane, mkubwa ameongea ukweli. Anasema Embassava imekuja juzi na
Ruto alisema atatenda, ametenda. Wewe acha bwana.
Kwanza wewe unabeba na chang'aa wewe.
Anabeba na chang'aa.
Mtoto wewe.
Haiwezekani.
Wanakushika kama mtoto, kwani walikusaa?
Karibu niweke ndani.
Mbele yetu hii haiwezekani. Ati wanataka kuweka ndani, kabla uweke ndani na walikupata hapa. Machi mara ngapi tunakutananga kwa vijana na unaniambia wewe enda kwa nyumba.
Na nawasaidia kila siku.
Wewe waachana na watu wasikuje kukuchocha.
Wananikimbisha.
Ati wanakushika hapa.
Wataenda wakuache hapa. Sawa.
Yaani umekaa hapa miaka ngapi kusema ukweli?
Nilisikia wakisema unanipeleka Turkana.
Turkana. Waende na hiyo gari ya haina number plate ya Kenya, waende kabisa.
Tutafuatana, magari zote zitafuatana mpaka huko Turkana.
Mnikujie? Mtanikujia?
Nitakukujia. Aya aya.
Wacheni kunichocha. Wacheni kunichocha.
Hapana. Tutakufuata huko tukurudishe hapa bro.
Na ukijaribu kuenda kusema ukweli, Mungu afanye yoyote ambayo inaweza tendeka ya Mungu hapa miaka yote.
Usiogope.
Labda waenda wakuache ama labda wakuheshimu, isipotosha ukue OCS ambao unatetea haki ya Wakenya.
Mimi lazima niwatetee.
Si ni kweli? Si ni kweli?
Pia mtarekebisha, si ndio?
Lakini ukweli wametuhangaisha.
Unajua mnaparkingi gari vibaya pale nini mimi naonanga.
Hata unatuambiangaje?
Parking ndio hatuna.
Unatuambiangaje? Toa ama niwapeleke ndani. Ukishatoa ukirudi unamaliza hiyo ngoli kusema ukweli.
Na nimeenda
Ukishaimaliza. Alafu OCS yeye anakuja kusema ati anataka atipeleka gari ndani. Akishaletewa ndani anazunda tao mbili. Tao mbili ati gari ndio itoke.
Hizo pesa hazifikii base commander, anakula yeye peke yake.
Hazifikii Kamanda anahangaika akiwatumianga kazi wao, kazi yao ni kusema hiyo pesa mimi na manda.
Uko na mambo gile gani?
Hata kama mkucheka sio ati ni furaha. Tuko na mambo mingi sana, ni hasira. Tungekuwa na uwezo kama
Wewe
Hatuendi mahali.
Nishike huyu leo.
Hakuna mahali tunaenda leo.
Tungekuwa
Si mmesema mtasaidiwa.
Wacha tuone, lakini kusema ukweli sisi hatuendi.
Hii ni YouTube kama ni wapi? TikTok.
Wanatuumiza bana, wametuumiza mara mingi. Ati unashikwa bure kwa stage, unaletwa hapa, kishaletwa wanataka pesa ya kukula. Niliwaambia ukweli, mimi napiga simu Central na nitapiga.
Yeah.
Sio tafadhali.
Central ipigia nani?
Niko na brother yangu. Roho safi.
Sasa unatumia pesa yako kunyanyasa askari.
Sasa nikae kwa jela. Kusema ukweli, nikae kwa jela. Nikae kwa jela na familia ikihangaika.
Na uko na brother?
Napiga. Uliza huyu akwambie.
Huyu naye alipigia nani huyu?
Watu ni wengi.
Wewe na wewe ongea.
Sio tafadhali, wewe ongea kama unaongea. Unaogopa.
Kuna gari hapa.
Hajaona kitu ya kuuma. Saa hii.
Wase wa nduthi leo wanafurahia sana. Hello.
Bwana nduthi.
Hata wote watu ni kule. Wase wa nduthi leo umevuna leo.
Leo tumekula poa.
Leo umekula poa.
Leo nimekula mahunga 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 bwana.
Kweli. Haya ni mrefu hapo huku.
Ah, leo ni siku yetu manze, ni manje kwanza ilale.
Leo naenda Kagu.
Manje ilale siku yetu.
Leo leo umekula kukula.
Mara hiyo hiyo.
Haya, tufungue njia tafadhali.
Leo Watu waachiliwe.
Tufungue njia. Leo
Leo bibi hawezi lala njaa.
Umebeba tao mara ngapi leo?
Mara mingi bwana. Leo bibi hawezi lala njaa.
Lala njaa.
Tao tuko ndani.
Tao ulifika?
Leo tao. Tumefika tao mara bwek.
Tao mia. Halo. Kwani leo kuna gari ya abiria? Hakuna gari. Hakuna gari. Unabeba tao?
Tao Tao.
Tao ngapi? Umelipisha ngapi leo kwenda tao? Unaenda wapi madam? Na reason nini unapanda nduthi leo?
Ameona shida gani leo?
Ukoaje leo? Hakuna magari bana.
Hakuna magari.
Gari hakuna.
Ehe. Halo. Hey.
Siku zote.
Halo.
Tena siku zote. Siku zote.
Ehe.
Leo watu wanafurahia tu juu watu wanafurahia juu panchi tao. Na tao ingekuwa sasa hivi magari zinaenda, ingekuwa sasa hivi wameokolea pesa yao.
Hakuna kitu watu
Watu wanaogopa kufutwa kazi.
Hiyo ni ya tao hiyo.
Tao.
Hiyo ni ya tao.
Sasa tumeingia tao.
Tao unalipisha ngapi?
Tao ni 600.
600.
Ukiongeza 100
Inabidi ieleweke. Kwenda kurudi giri mbili.
Giri mbili.
Juu mara hiyo.
Wa. Nijua kuna magari.
Hakuna magari baba. Hakuna magari.
Gesi imetosha.
Hiyo gari.
Huyu pia anaenda tao. Huyu ni wa tao huyo.
Unaona mpaka mwingine anadandia lori, imagine anadandia lori.
Uliza madamu kama anaweza pea watu lift.
Unaweza pea watu lift. Huyu si nani?
Hakuna gari.
Inasemekana hakuna gari. Unaweza pea watu lift kwenda tao.
Hawendi tao.
Hey, ni tao huyo.
Ambapo jua watu wanalia sana kwenda tao imekuwa ni 700, 500, 600. Sasa sijui itakuwaje. Mwisho
Kwenda kurudi ama ni kwenda tu peke yake?
Kwenda ni 800, kurudi ni 2,000 sababu hakuna gari inaingia huko.
Hakuna gari inaenda hadi tao.
Hakuna gari inarudi huko.
Sasa itabidi hamwezi walipisha punch.
Na mtu haiwezi sababu gari ilikuwa inabeba 70 tao, 70 kurudi.
Aha. Kweli.
Shauri heshima yao na watu wa bodaboda waje walipishe 800 alafu kurudi ni 200.
Aha. Mbili mbili.
Kama ana anaweza kukonga waelewane.
Akauke. Haina kelele. Cheki Afande Deeno. Unaweza hurumia jo, waambie walipishe kila mtu hata panchi panchi.
Roho safi. Tafadhali tunakuomba.
Walipishwe panchi panchi.
Gari zote ziko station. Gari zote ziko station.
Tunakuomba tu kwa heshima yako yote ile ambayo uko nayo, walipishwa hata kama ni 500
Kuna watu hapa wako wanaweka gari
Kwa maana kupeleka magari zote huko station, anafaa magari zote aingie station.
300, 500 500, angalia watu wafike na kurudi, kwenda ni panchi na kurudi ni panchi.
Si ndio? Shika hapana.
Sema
Ama eh.
Asante sana.
haina kelele.
Hizi magari zote za kutoka aende huko station.
Watu ambaye tumebeba miaka mingi kwenda na kurudi, wanafaa kubebwa na 500 500 na kurudi 500.
Eh.
Shauri heshima, tunakuomba.